Hichi kizazi cha mwaka 2000 wanasema watoto wa 2000. Na wewe unaonaje?
Watoto 2000 ni wa moto sana, isi ni changamoto. Kwa sababu watoto wa 2000 hamna kitu asichokijua. Tofauti na sisi.
Kwema, hapo unajulikana kama nani?
Julikana kama Abduli au Abubakari, ndo majina yote majina yangu.
Majina yote yako. Sasa tunajua kwamba nikikuangalia umri wako kabisa hapo utakuwa una mke au una mpenzi, si ndio?
Ya.
Sasa mimi nataka kujua sasa hizi ukiwa umekaa hapa mpenzi wako akakupigia simu kwamba baby tuachane, utamjibu nini?
Nitamuuliza kwa sababu gani tuachane. Huwezi kuniambia from nowhere tu tuachane bila sababu yoyote yani.
Mwanamke unajua anaweza kuamua chochote.
Ya, hilo ni sahihi.
Hivi kwa mfano ukagundua kwamba mtoto uliye naye sio wa kwako, utafanya nini?
Hiyo ni changamoto ese.
Na umemlea, umemsomesha.
Haina jinsi, lazima mwachie Mwenyezi Mungu tu kwa sababu kama vile umemsaidia yeye, sema itauma, yani itapain kwa ujumla. Hivyo.
Ukiangalia umemhudumia mke, umemhudumia mtoto.
Mtoto lazima yume. Yani kwa mwanaume lazima yume. Yani unalia mimba kuanzia mimba tuseme mpaka mtoto,
Yaani tupige mimba kwanza tuseme si miezi 9, tuseme mwaka tu na ile miezi tuseme mwaka sasa. Alafu mwaka wa kwanza wa pili mpaka 18.
afu nakuja kuambiwa mtoto sio wako, itauma sana ese. Itauma sana.
Utamfanya nini huyo mwanamke?
Huwezi.
Ndio ushamjengea nyumba, mtoto kaandika jina la kwake, yani mtoto ni wangu sasa.
I say hapo itakuwa ni balaa hiyo, I say sio kweli.
Hivi ikitokea sasa mkeo anaishi nyumbani kwa mamako, yani umemchukua mnaishi naye nyumba moja, au umemchukua mama unakaa naye nyumba moja, alafu binti akawa anafanya vituko kupitiliza kwa mama yako, kupitiliza vile vituko, unamfanyaje huyo mwanamke?
Huyo mwanamke ataenda kwao tu. Haiwezekani yani amtawale mama yangu afu yupo kwangu. Unajua mama ndo kila kitu, au ataenda kwao na kuachana tutaachana.
Kabisa. Okay, sasa swali jingine ambalo naweza nikakuuliza ni kwamba katika dunia sasa hizi una mdogo wako wa kike?
Na dogo zangu wawili wa kike.
Mdogo wako wa kike, kwa jinsi ambavyo umeishi naye, umemsomesha, akikufanyia ushenzi sasa hizi utamfanya nini?
I say, hey, nahisi nitamuumiza. Yaani nitamuumiza, nahisi nitaenda jela, sio siri.
Kuna wale vijana ambao wako karibu na wadogo zako wale.
Walikuwa karibu, kuna wengine ni marafiki, kuna wengine huwezi.
Tuachane na marafiki sasa, nazungumzia ule karibu.
Mtoto wa kike ni kama mtoto wa kike, kwanza kumchunga. Akishatimiza miaka 18 na kuopo da ni ngumu sana, utamchunga. Lakini sio kama vile mwanzo yani sometimes unaweza kumwambia vitu hivi, anaweza ataka kuvulia hata nguo. Sio, umeelewa? Unaweza ukampiga akakuvulia hata nguo. Inakuwa sio. Dakika mwisho unaamua bora utulie tu, usimnini sana, usimchunge sana, atakupata la kumpata atajua yeye, kwa sababu haya ni maisha.
Lakini kishampata sasa, maumivu kwako kaka uliyemtunza.
Sawa, inabidi ndio hiyo, ni maumivu, ni kweli ni maumivu, lazima umie kama kaka. Isitoshe umemsomesha, kwanza umemlea, umemsomesha, afu anakuja kufanya mambo ya kipumbavu, lazima iume yani, sio siri. Na wewe ndo utafanyeje sasa? Na ndo kashaamua lake. Unajua watoto wa kike wakishaamua lao, wameamua, ipo hivyo dadangu.
Kuna hichi kizazi cha mwaka 2000 wanasema watoto wa 2000. Na wewe unaonaje?
Watoto 2000 ni wa moto sana, isi ni changamoto. Kwa sababu watoto wa 2000 hamna kitu asichokijua. Tofauti na sisi enzi zetu zile. Kwanza sisi tulikuwa wadogo, kucheza ilikuwa mwisho saa 12 unarudi nyumbani.
Unarudi nyumbani.
Lakini sasa watoto 2000, mtoto 2000 baba, mtoto 2000 ndo mama.
Mtoto 2000 ndo baba.
Shanga mtoto 2000 ana watoto watatu, mtoto 2000 ana watoto wanne. Isitoshe wewe ulompita sometimes huna mtoto hata mmoja. Lakini ni changamoto watoto 2000.
Mtoto 2000 anaacha mboga nyumbani, utamwambia nini?
Huwezi kumwambia kitu.
Mtoto wa 2000.
Yeye ndo kila kitu, kashazaliwa 2000. Ni changamoto. Kwa sababu asilimia kubwa sana hii Dar es Salaam hii, yani asilimia kubwa watoto wengi sana ni 2000, 2004 au ndo wa moto wamechanganyikiwa kweli kweli. Ukija kwenye panya road huku, ukija kwenye madada ndo usiseme kabisa, tunaita chura Uswahilini.
Akwambia wewe utaniambia nini?
Utaniambia nini wewe?
Umeitaka yako.
Asa kumbe vipi?
Watoto wa 2000 wana shida sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Nadhani mtaani wenyewe unawaona.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani anakuchukulia azifu kwamba wewe utaniambia nini?
Utaniambia nini? Mimi sina kuweza. Mimi wewe nakuweza, utaniambia nini?
Wana kauli zao wenyewe, ukisikia hivyo lazima uchanganyikiwe.
Ya. Wewe utaniambia nini wewe?
Sasa hao ni watoto wa 2000. Kwa mtazamo wako, twende watoto watakaozaliwa miaka hii ya 2000 naishi kama mama zao wa mwaka 2000 wako vile, watoto watakuwaje?
Kwa kweli itakuwa ni noma kwa sababu ujue kila siku zinavyoenda vitu vinabadilika. Yaani kila siku zinavyoenda vitu vinabadilika. Yaani sasa hivi hao 2000 wakija kuwazaa watoto watakuwa zaidi yao, watakuwa ni moto.
Au utakuta analalamika, wewe mtoto usinifanyie mimi ni mama yako kweli? Au ndio itakuwa kile kizazi mama anabandika kucha, mtoto anabandika kope.
Ndo hivyo itakuwa hivyo tunapoendea huko tunapoendea ndo itakuwa hivyo.
Maisha ya kidijitali.
Kidigitali, sio analogi kama sisi tulivyokuwa tunaishi. Ni kidigitali.
Haya, asante sana.
Hapo dadake, karibu.